Jitokeza hapa Amani Stadium kwa ajili ya kushuhudia fainali ya Mapinduzi Cup. Azam wanatamba sana leo hii kwamba sitakuwa mteja wao, lakini tunawakumbusha kwamba mtani wetu katukimbia hata hatujamuonja. Kwa hiyo sasa wao wajipange vizuri, zile hasira zote tunawahamishia wao. Yaani sisi kamati ya roho mbaya na wanasimba na mashabiki wote tuko hapa kwa ajili ya kuipa timu yetu hamasa kama mchezaji wa 12, tukiwa na imani kwamba Simba inaenda kutoa kombe hili. Msimu uliopita tulilikosa, yani tulilikosa kwa nafasi ndogo sana. Leo hii tumejipanga, tumekamilika, tunaiamini Simba yetu, tunaamini walimu wetu, tunaamini benchi la ufundi, viongozi wote pamoja na wachezaji. Na mimi nataenda kufanya makubwa ili watuweze kutukabidhi ili kombe kwa siku ya leo kurudi nalo bara.
Hamna hofu, Azam amechukua mara mbili kombe hili mikononi mwako.
Hatuna hofu kwa sababu Azam hiyo tunaongelea tena historia. Leo tunaishuhudia baba, hii ni live. Yaani inaitwa live. Live kwamba Simba anaenda kuchukua kombe mbele ya Azam ambaye alichukua mara mbili mfululizo mbele ya Simba. Lakini leo hii tunaenda kupindua meza, yani tunaenda kuigeuza. Baada ya kuchukua Azam anaichukua Simba. Azam bado haina ubora ule wa kusema kwamba atachukua kombe mbele yetu. Ndani ya misimu miwili mitatu timu haiko kwenye ubora kama ilivyokuwa awali toka wauze wachezaji wale malejendari, bado haijasetwa. Kwa hiyo tukiangalia mchezaji mmoja mmoja wa Azam haimaanishi kwamba ataweza kumfunga. Hata nikimwangalia Ajibu ambaye mtoto tumemlea mwenyewe, bado kwamba sio ile Azam itakokuwa moto sana kupambana na Simba Sports.
Kwa.